Oya mwanangu, vipi umeenda jisaidia, umeenda dakika 30 huko, unajua hata trip moja yenyewe hatujapeleka eh.
Wewe tulia, mambo yenyewe si unajua haya. Issue ilikuwa imebana hii. Tupige deal tuende zetu.
Ah. Oya mwanangu, aita lori au?
Ah, sasa mimi najuaje kwani kazini si umekuja mwenyewe? Fanya faster tuende zetu basi. Alafu wai, si unajua bado matripu haya. Oya vipi?
Oh, mwanangu chupa.
Nini dada?
Tumbo.
Nakumaje kwani?
Naharisha. Hebu fanya haraka nipeleke hospitali.
Ai, kupeleka hospitali mara moja iko na
Wewe, nimeharisha mara nne sasa. Hebu fanya haraka nipeleke hospitali, ingiza mbazi ndani.
Naam, nadhani tumeongea mengi sana, lakini kabla sijafunga kikao rasmi, nilikuwa naomba niwanasihi jambo moja kuhusiana na mazingira, kwani tukiwa na mazingira salama tunakuwa na afya bora, na tukiyatunza mazingira basi tunatunza afya zetu. Nadhani wengi tunafahamu hapo zamani tulikuwa tunajua maji yanayotembea ni bora zaidi kuliko maji yaliyotulia, lakini ni tofauti na miaka hii. Miaka hii mambo yamebadilika sana, na kama tunavyojua maji yanayotembea yanasafirisha uchafu kwa haraka zaidi kuliko maji yaliyotulia. Unaweza ukajisaidia kwenye maji yanayotembea, alafu ng'ambo ya pili ama sehemu nyingine inayofuata pale kuna mtu anachota yale maji, mwingine anachota maji anakunywa pale pale. Na ukiyanywa maji ya aina yale bila kuyachemsha ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo nashauri tunapochota maji sehemu yoyote, yawe ni maji yaliyotulia ama ni yale maji ya kutembea, tafadhali tuwe na desturi ya kuchemsha maji kabla hatujayatumia. Na pia unakuta watu wanachimba hovyo hovyo, yaani mtu anajichimbia tu. Wakati mwingine mvua zinanyesha, maji yanaacha njia zake halisi, kwa sababu unajua wengi tunajua kwamba maji yanafuata mkondo, lakini unapochimba hovyo hovyo maji yataacha kufuata mikondo, yatafuata njia zingine zisizokuwa rasmi. Matokeo yake sasa zinaingia kwenye majumba ya watu, mara mafuriko hapa na pale, kama mnavyojua tena. Sababu wengine wanakuta mtu anakata miti hovyo, mvua hazinyeshi kwa wakati, kuna kuwa na ukame. Kwa hiyo inatupasa kukemea ukataji wa miti hovyo, na pia tuhamasishe upanzi wa miti kwa wingi, kwani tukipanda miti mvua zitanyesha kwa wakati, ardhi inanawiri na inakuwa na rutuba. Matokeo yake sasa itakuwa faida kwetu si ya wanadamu, ndege pamoja na wanyama. Na nyie wa majumbani, tutengeni maeneo yetu ya kuhifadhia taka. Unamkuta mtu kapasua chupa zake ndani kule, anafagia anatupa tu hovyo, yaani anajitupia tu Yaani unachukulia kawaida sana. Kwani ukidharau dogo pata kugharimu pakubwa. Na wenyewe Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo jamani, tunatakiwa tuyalinde mazingira yetu, tuyatunze mazingira yetu na tuyathamini, kwani tukiwa na mazingira bora ndio uhai wetu. Kwa nadhani mmenielewa vizuri.